Sekondari. Serikali imeshajenga kilomita 1.2. Sasa tunaenda kumalizia kipande kinachobaki. Kwa uzoefu nilionao, ni waahidi hilo swala ni dogo sana na inaenda kutatuliwa. Lakini kuna ujenzi wa barabara ya Kashai Kahororo kwenda Mgeza. Tumeshaijenga, imefika mahala, sasa tunaenda kumalizia kipande kinachobakia. Hayo yote nayowaambia sio ahadi, yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna ujenzi wa barabara ya Kilimahewa. Hii barabara imekuwa na changamoto muda mrefu. Kwa ujumla katika eneo letu la Kashai na maeneo mengi ya Bukoba mjini kuna barabara nyingi sana ambazo zinasimamiwa na TARURA. Niwaahidi wana Bukoba na wana Kashai, kwa kutumia uzoefu nilionao wa miaka 20 kufanya kazi TANROADS nikiwa mkuu wa kitengo cha mipango, nawaambia hivi, barabara zote zitakuwa na hali nzuri kwa kushirikiana na serikali na mainjinia wa TARURA. Maana najua ni muda gani, wakati gani, niseme nini, barabara inahitaji kusemewa, barabara inahitaji kujengwa na inapaswa kujengwa kwa kiwango gani. Uzoefu huo ninao, nguvu ninazo, uwezo ninao, na nawahakikishia hilo tatizo la miundombinu katika jimbo letu la Bukoba mjini linaenda kutatuliwa. Kwa sababu ukiangalia miundombinu ndio uchumi. Miundombinu inapunguza hata gharama za usafirishaji. Miundombinu inapandisha thamani za nyumba zetu. Ukipandisha thamani ya barabara, umepandisha uchumi wa mtu mmoja mmoja mwenye nyumba. Ukipandisha thamani ya barabara, umesaidia hata kushusha gharama ya usafirishaji. Kwa hiyo kwa kutumia uzoefu yao, kwa kushirikiana na serikali na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wahakikishia swala la miundombinu linaenda kutatuliwa. Sambamba na hapo, tumetembea katika mtaa wa Mafumbo na Matopeni. Nimejionea kwa macho yangu, na hii ndio faida yo muntu ugenda mbali kintukili okakimanya. Nimefika, nimejionea nini kinahitajika kufanyika. Tunahitaji madaraja, tunahitaji mitaro mizuri sana, kwa kushirikiana na TANROADS, kwa kushirikiana na TARURA na sekta zote za serikali, na wahakikishia tutaenda kujenga mitaro mizuri na kuzuia maji kuingia katika nyumba zetu. Chini ya CCM hakuna jambo linaloshindikana. Niwahakikishie kinachofanya ni nia. Mambo yote yameandikwa kwenye kitabu. Kama yameandikwa kwenye kitabu, huo ni mkataba wangu mimi na ninyi na serikali. Kwa hiyo mimi naenda kuyasimamia hayo yote. Lakini katika kata yetu ya Kashai tuna ujenzi wa jengo la kina mama na watoto katika kituo cha afya cha Kashai. Watoto na akina mama mnajua mnapopata changamoto. Chama cha Mapinduzi kinaenda kuwajengea jengo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hapo mjue kwamba CCM inajali watu wote. Tuna uwekaji wa taa za barabarani Kashai. Mimi tangu mwaka 2020 nagombea na mwaka huu nimegombea tena, lakini mimi Kashai naichukulia kama ndo manispaa ya Bukoba. Inahitaji kipaumbele kikubwa sana kwa mambo mengi sana. Sio wilaya ndogo tu, inapaswa iwe wilaya kubwa ndani ya wilaya. Nini kinafanyika? Kama utaweka taa za barabarani, itasaidia kuongeza usalama barabarani, kupendezesha mji, lakini hata kwenye masoko yetu watu kuweza kufanya biashara mpaka asubuhi, kwa sababu mwanga utakuwepo. Kwa hiyo Kashai tunaangalia kwa jicho la aina hiyo. Lakini katika mwaka huu, miaka mitano inayokuja, CCM imepanga kujenga matundu 195 ya vyoo shule za msingi. Watu wanavyozidi kuongezeka, shule zinakuwa zinahitaji mahitaji. Sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kuongeza matundu 195. CCM oye! Haya ninayowaambia sio ahadi zangu, zimo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.